Tunazungumzia adhabu dhaifu. Vilabu vyote vitakuwa vinafika sehemu vinafanya hivi kwa sababu vina uwezo kulipa. Kwa mfano leo nadhani najua ninavyojua mimi kwa kanuni, kama timu haijaenda kwenye mkutano wa mwisho wa mechi, faini yake ni 500,000 nadhani kikanuni. Sasa 500,000 kama kwa klabu ya Simba, unaona hiyo inaweza ikamuumiza? 500,000 haiumizi. Ila hebu imagine kwamba hujaenda kwenye mkutano wa mwisho unalipishwa bilioni 1 au milioni 300 400. Simba leo asingeenda? Simba asingeenda? Angeenda. Kwa hiyo amechukulia kama walioenda pale 500,000, mimi kwake, yeye kwake ni jambo la kawaida. Atailipa tu chap chap. Umenielewa? Haihitaji mazungumzo. Ni sawa na Ken Gold naye kwenye mkutano wa mwisho hakwenda kucheza pale wapi mle wanacheza Tabora. Umenielewa? Ken Gold hakwenda mkutano wa mwisho. Sasa kama Ken Gold aliweza kulipa 500,000, Simba ni nani alishindwa kulipa 500,000? Kwa hiyo hizi adhabu nadhani ni ndogo. Waziongezee adhabu ziwe nzito ili vilabu viwe vinatii sheria.
Uchebe, inakutisha kuelekea katika dabi ya kesho?
Hainitishi. Mimi nachokiona Simba kama anazunguka mbuyu tu. Simba anazunguka mbuyu. Wanachokifanya ni mind game, kwamba labda wana Yanga wanahisi ni wajinga kuamini kwamba Simba kesho haleti timu. Simba mimi nawahakikishieni kama mimi Uchebe Yanga, Simba kesho analeta timu. Simba kesho analeta timu. Anachokifanya ni mind game. Kupromoti mchezo ni hatua nyingine, anayetakiwa kupromoti mchezo huu ni Yanga. Yanga ndo anahitaji mapato moja kama mwenyeji wa mchezo. Umenielewa? Lakini pia Yanga ameshatangaza kampeni ya kuwa bingwa. Anataka kuwa nini? Bingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo Simba yeye anachosikiliza, anachokifanya ni kwenda kutimiza mujibu wa kanuni kwamba mimi timu nilipeleka, afungwe asifungwe is okay. Apate ushindi kwake nayo ni bahati, lakini Simba kesho timu analeta kwa sababu anajua madhara ambayo yanaenda kutokea asipopeleka timu, maana anapokonywa pointi 3 kwenye mchezo husika na magoli 3. Anakuja kupokwa alama 15 kwa mjibu wa kanuni. Kwa hiyo sasa hivi Simba na alama 78. 78 ukitoa 15 anabaki na 60 ngapi? 63 63. Kwenye msimamo Azam ana pointi ngapi? 64. Sio? Kamaliza msimamo ligi ana msimamo wa alama 64. Simba hataki kwenda kushiriki klabu bingwa mwakani. Simba hataki kwenda kushiriki klabu bingwa mwakani. Makampishe Azam aende akashiriki klabu bingwa, yeye arudi kushiriki shirikisho kama msimu huu. Hatakubali. Kwa hiyo mimi nawaambieni Simba kesho analeta timu. Umenielewa? Simba kesho analeta timu, ila leo alichokifanya ni kuzunguka mbuyu au mind game. Lakini pia
Na ikitokea mnyama Simba asipotokea katika dabi, unafikiri ligi yetu itaishije?
mimi naona itakuwa safi tu. Yes, ameonyesha utoto. Tena mimi ningekuwa kama nina uwezo kubadili sheria au maneno yangu angekuwa anasikilizwa, ningependelea kwamba kama mtu amekosa mchezo mojawapo kwenye ligi msimu husika, msimu ujao yupo tena kwenye ligi, apigwe tena faini nyingine ili tukomeshe vitendo hivi. Simba na Yanga ni kioo, narudia tena, Simba na Yanga ni kioo. Yaani kama tunazungumza wasanii tunamzungumzia Diamond. Umenielewa? Tunamzungumza nani? Diamond. Kwa hiyo Diamond akikosea au akitukana, maana jamii nzima imepata ile matusi. Umenielewa? Anakuwa ameelimisha vibaya. Kwa leo hii Simba anachokifanya ni utoto kwanza. Lazima tukubaliane. Anakosea mpira na anakosea heshima. Anakosea pia wadau wa mpira na wapenzi wa mpira. Umenielewa? Yeye alitakiwa aende kwenye miti kama alivyoenda Juni Machi 7, sio? Machi 7 alienda. Alihudhuria kila kitu. Ila mwishoni akaleta sababu kwamba amezuiliwa na mabouncer kuto kufanya mazoezi. Japo hiyo sababu alileta ni ya kishamba sana. Ya kishamba sana. Kwa sababu wamiliki, watumiaji wakubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba na Yanga. Na Simba na Yanga toka ligi imeanzishwa hajaienda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Ila ilikuwa ndio moja kutokea Machi 7. Kwa hiyo alitafuta namna ya kukwepa dabi. Kwa leo hii Juni 25 wasituingize tena kwenye hasara. Ninachoweza kuambia Simba walete timu.
Huyo Mpanzu aliyokuwa anampromote watuletee, kesho imefika. Kesho imefika. Tunataka tumjue kweli Mpanzu anafaa au hafai. Na mimi leo naambieni, niliwaambia huyu Mpanzu anayemsema hana uwezo kucheza na Yanga. Hana uwezo wa kucheza na Yanga. Haya yameanza kuonekana.
Uchebe, waamuzi kutoka Misri kuelekea katika mchezo wa kesho, unazungumziaje?
Mimi ninachosema kwamba waamuzi kutoka nje si jambo baya. Umenielewa? Kulingana na uzito wa mechi tulionayo. Kama sisi mashabiki na wadau wa mpira is just okay. Labda inaongeza chachu au mpira kuwa na mzuri. Lakini kitaswira ya mpira ndani kiundani zaidi ina hasara. Imetuzalilisha, imetuchafua. Wanaweza kaja wataalamu wakatuuliza swali. Dabi yenu ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ligi yenu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ilikuwa inatumia waamuzi gani? Ilikuwa inatumia waamuzi gani? Leo mmeona nini kwa ajili ya kuchukua waamuzi kutoka nje kuja kuchezesha dabi yenu? Kwamba
Lakini sio mara ya kwanza Uchebe, zipo dabi kubwa pia wanachezesha waamuzi sio kutoka taifa hilo.
mimi sikatai. Sikatai. Umenielewa? Nielewe vizuri. Huu mchezo ungekuwa katikati ya michezo au sio kipolo, ningeweza kuagree. Umenielewa? Ila ni mechi ya mwisho. Na pia utambue dabi yetu inapimwa kwa uzito kwamba ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ligi yetu pia inapimwa ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tulikuwa tunatumia waamuzi gani? Maana kama sisi ni tumeshafikia hiyo lenki, tuna sifa kutoa waamuzi kwenda kuichezesha sehemu nyingine, tuna waamuzi bora. Sasa tunaenda kudhihirisha umma kwa kiasi gani waamuzi bora tuliokuwa tunasema wako wapi? Wako wapi hao waamuzi? Wamewadhalilisha waamuzi wetu. Kamati ya waamuzi nilimsikia jana kaka yangu Nasoro Hamduni anazungumza, analichambua hili. Kikweli mimi nataka niseme kama Uchebe Yanga pale alikosea yale majibu. Hawezi akasema kwamba ameleta waamuzi kutoka nje kwa uzito wa mechi hii, na kwa sababu ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, dabi yetu ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Waamuzi wako bora ni wapi waliokuwa wanaifanya hii ligi iwe bora? Waliokuwa wanaifanya dabi ionekane bora ni wako wapi? Tuonyeshe. Maana hivyo vitu vinaweza vikatushusha kwenye sifa, ila kiushabiki tutashangilia, tutasifiana, tutaona safi, ila kimpira tumepoteza ubora wetu.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Unasema?
Ulikuwa ni msimu wa namna gani mpaka hivi sasa?
Of course mimi naweza nikasema ulikuwa ni msimu mzuri, japo kulikuwa na kelele nyingi kuhusiana na waamuzi kufanya makosa baadhi ya mechi, lakini haimaanishi au iondoe ubora wetu. Umenielewa? Let's say hapa tunazungumza mpira kiuhalisia. Simba msimu huu alifanya mabadiliko takriban wachezaji 16. 16 sio 15, sio? 15 mpaka 16. Yanga alifanya mabadiliko machache ya kuboresha kikosi chake. Sasa tunakuja kuangalia leo, tunaenda kutafuta mshindi au bingwa ambapo wanapimana wenyewe wao tofauti alama moja. Kama tunaenda kumtafuta huyu bingwa anapatikana vipi kwa tofauti wa alama moja? Sasa tunakuja kuangalia, je, huku nyuma yamefanyika mambo gani kwenye maamuzi? Kila mtu amepata matokeo ya namna gani? Yalikuwa ya haki au sio ya haki? Hapo ndio kila mtu anabakie na swali letu.